Tunaanzia huko jijini Mbeya. Hatimaye watu watatu wanashikiliwa kwa kuingiza vipodozi vyenye viambatanishi vya sumu. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga amesema baadhi ya vipodozi hivyo ni Carolite Cream aina ya Naomi, Neprozone Jelly, Pauni Glare, Diana Cotton Lotion, Clear for Men, Demo Genizalin, Coconut Ban, mafuta ya Coco Pap, Eggpeg, Vololite, Botosoli na Demo Jelly. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye kamanda wa polisi mkoani Mbeya ACP Benjamin Kuzaga ametaja baadhi ya vipodozi hivyo vilivyokamatwa na raia hao. Na taarifa kutoka jijini Arusha, akifunga mkutano wa faragha na mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kama ukijiamini utafanikiwa na utapata mbinu, usipojiamini utawekea vikwazo wewe mwenyewe. Nendeni mkafanye kazi kwa kujiamini. Mnapofanya maamuzi, sema hayo ni maamuzi yako mwenyewe, usiseme maamuzi kutoka juu. Ameongeza kusema kuwa unapochukua maamuzi sema nimeamua haya kutokana na sababu fulani, tuachane na haya, ni maelezo kutoka juu. Hapo utakuwa unajiamini. Fanya maamuzi kwa kujiamini na uwe tayari kutetea maamuzi hayo. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Akifunga mkutano wa faragha na mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kama ukijiamini utafanikiwa na utapata mbinu, usipojiamini unajiwekea vikwazo wewe mwenyewe. Nendeni mkafanye kazi kwa kujiamini. Mnapofanya maamuzi, sema haya ni maamuzi yako binafsi. Na mwanasiasa wa Kenya na kiongozi wa chama cha Roots amedai licha ya kuruhusiwa kuingia nchini Tanzania siku mbili zilizopita akiwa mgeni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alinyanyaswa na mamlaka ya upande wa Tanzania. Anadai akiwa Arusha alizuiwa muda mrefu akiambiwa kuna zuio dhidi yake, hivyo anahitajika ufafanuzi ufanyike kutoka mamlaka nchi zote mbili kwa kile alichotendewa. Wajackoyah aliyekuwa mgombea wa urais mwaka 2022 amekimbia kituo cha Sydney kuwa anashangazwa na ukimya wa serikali ya Kenya na ameipa siku 7 ieleze sababu ya zuio hilo, huku akitaka Tanzania nayo ijisafishe kuhusu kilichotokea. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mwanasiasa wa Kenya na kiongozi wa chama cha Roots amedai licha ya kuruhusiwa kuingia nchini Tanzania siku mbili zilizopita akiwa mgeni rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alinyanyaswa na mamlaka ya upande wa Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.